Habari yako?
Nzuri, salama ndugu yangu.
Mimi salama kabisa, uko vizuri?
Nipo vizuri na Jumatatu leo tupo changamoto za kwenda kazini. Kama leo mtu kufika sehemu yako ya ajira basi unaonekana mvivu wa kazi.
Cha Demokrasia na Maendeleo kimeandika malalamiko yake kwa shirikisho la mpira duniani FIFA kupitia kile ambacho Young Africans wamekifanya katika harambee ya chama cha CCM, wakilaumu kwamba Young Africans inajihusisha na siasa hasa katika Chama cha Mapinduzi. Kwenu mmechukulia kwa taswira gani kama wanamichezo?
Ujue michezo itabakia kama michezo na siasa itabakia kama siasa. Ujue utavyokuwa wewe msimamiaji michezo, manake ina kaswira ya watu wengi. Mule kuna watu wa Kafu, kuna Chadema, CCM, CIP, si Chauma. Kila mtu yupo Yanga au ipo Simba, lakini kila mtu kwa nini na chama chake. Na wote wanunuaji jezi na watoaji michango katika kwako, wanalipia kadi kila kitu. Sasa kuna vitu vinginewe, kuna mwamko unatakiwa kwanza mwenyewe ukae ufikirie. Kwanza yule mtu vile vile ni mtu mkubwa kwanza, ni rais wa vilabu Afrika. Kwa mtazamo kama ule, hata mwenyewe mwandishi wa habari unajifunza nini? Wewe mwenyewe unanioji kwanza. Unajifunza nini kwake yeye?
Pia Habibu,
Sababu ujue kuna swala la siasa na kuna swala michezo. Michezo na siasa vitu vile tofauti. Ndio kama ukaambia michezo yetu sisi haistahili kwenda mahakamani. Sababu ukaenda mahakamani maana yake ushaingia katika nini? Siasa, serikali. Sasa vitu vile yule itakiwa kwanza kwa mawazo yake yule injinia itakiwa kama kile kitu akitoe tu azungumze, bwana sisi tunatoa mchango kwanza, kutakiwa azungumzie sisi Yanga au kitu gani. Yule gari bwana aliyotoa moja kwa moja ni mwakilishi wa Yanga vile vile. Iko hapo inatosha moja kwa moja. Si paka tangaze naye moja kwa moja klabu ya Yanga inatoa, ndio kama watu wakachana jezi, wanachoma na nio kadi. Wale watu waliochoma kadi ni washabiki wa Yanga na wapenzi wa Yanga. Kuna vitu mimi nataka kuvizungumzia kama wale watu waliochoma kadi vile vile ukiwatizama zaidi, japo maumivu unawashika, lakini ukiwatizama vitu vingine kuna vitu wavitumia sio vizuri. Unajua nembo ya Yanga ni nembo moja kubwa sana. Hata nembo ya Simba nembo moja kubwa sana. Je, leo hii unavyoichoma ile fulana, waweza kuja kuna wazabuni wa kutaka kuiongoza Yanga pale, kuisimamia kwa mkataba kitu gani, kuisimamia. Je, kule nje wanavyoona pale inaonekana kama klabu ya Yanga ni klabu ya wauni. Sababu kuna mapenzi usichukulie kupitiliza. Ndio kama sisi watu wa Simba siku zote tunazungumza klabu ya Yanga ni klabu pale, sio watu wa mpira. Waliokaa pale wauni
ndani ya Young Africans,
ndani ya Yanga. Sababu kama mtu mpenzi wa klabu huwezi ukachukua jezi yako wewe uninunua ukaichoma moto. Kuna wadhamini wapo, unaweza kuja pale mtu akataka kuidhamini Yanga. Vile mtu hawezi ukamlisha akataka pale aende. Sababu leo inaweza kwa pale mdhamini ambaye jezi na kwenda pale kudhamini nembo yangu kuitangaza pale nachomwa moto. Je, nitategemea kitu gani? Pale sababu pale nembo ya JSM inapigwa moto ndio mdhamini wao. Na kuna nembo ya Yanga pale inapigwa moto na klabu ya Yanga inasimamia. Je, pale inaonekana wote klabu ya Yanga wote ni wauni tupu. Je, tunaweza kupata wadhamini wengine? Ndio udhamini hatuupate, afu baadaye tunalalamika sisi wenyewe wakubwa kama vile. Kuna vitu lazima mjadili. Nyie kiongozi wenu kafanya vitu vile, iteni mkutano, hata mkutano mdogo muite, bwana kiongozi wetu swala ulofanya sisi washabiki wako hatujalizika na swala kama hili. Unaelewa bwana? Hivi vitu ulivyofanya sio kaswira unavyotakiwa. Yeye ndo mkimweleza kiutaratibu na kikombeni lazima swala likiisha. Lakini moja kwa moja vile vile mnamwanika kabisa. Sio sawa. Vile vile kwanza wanekesha. Wanaenda kwa rais wa TFF wanalia nasikia. Wanalala pale pale wanakuwa kama wao ndo walinzi wa nyumba yake.
Rais Wallace Karia wanalilia nini
Sababu ni swala ni zito, si swala dogo unavyolichukulia wewe. Wanaenda pale viongozi wanalia pale, wanamuona sasa wanampigia magoti. Mara kwanza walimuona mjinga, sasa hivi wanamuona anafaa.
hawa Young Africans?
Ala. Ule ujinga waliofanya mara ya kwanza sasa hivi wanaona aibu. Hili swala si dogo unavyolichukulia. Baadaye linavyokwenda kaswira yake ni kubwa zaidi.
Jambo ni kubwa.
Ni jambo kubwa. Na Karia sasa hivi masiala aache, anavyokwenda sasa hivi aende sehemu nyingine. Asipende kucheka nao. Kama walimwanika kumvua nguo basi naye vile vile nguo awavishe. Yesu alimvua nguo, naye sasa awavishe nguo, uonekane nani sasa mwenye akili mzuri.
Bwana, Young Africans tumeshawaona Rwanda kule wametuonyesha nini ambacho wako nacho kwa wachezaji wake wapya, ila Simba bado mechi zake ni za indona, tunaona vipande vidogo vidogo, hatujapata kuitizama vizuri kama tulivyoitizama Young Africans kwa dakika zote 90. Wewe unaitazama vipi Young Africans na Simba yako unaiona vipi kwenye kuelekea kwenye msimu ujao?
Unajua unaweza ukasema Simba hujaiona au Yanga uliona. Yanga kutokana na sehemu waliokwenda kucheza kwa mwaliko wao walioalikwa, waliamua kuirusha. Unaona bwana, mwaliko ulioalikwa kule na kurusha na jamaa alikuwa na tamasha lao. Sasa Simba sehemu waliokuwepo ipo sehemu ya mazoezi. Hakutaka yeye kurusha. Yeye kama ni mazoezi, hakuna mwaliko wote uliofanya pangia kuna tamasha hakuna. Yeye kaenda kule kambini. Sasa vitu vile vinakuwa vitu hivi tofauti. Kama mambo ya Simba uyapate kuyaona, ya Yanga unayaona.
Tazama vipi Young Africans?
Mimi naweza kuitizama, nitizama kama nusu saa hivi sababu siwezi nika mwendelezo zaidi wako nao sababu wao wataizungumzia wenyewe promo klabu yao. Na mimi na klabu yangu ya Simba naisubiri siku nitavyoiona nitaizungumzia promo yangu.
Lazima umfuatilie adui yako ili ujue unaenda kukabiliana naye vipi. Kingine, ngao ya jamii mtakutana na Young Africans. Wewe unaionaje timu yako kuelekea kwenye mchezo huo ambapo mara 5 mfululizo amekupiga?
Unajua ndio siku zote usichukulie story ya shambani mimi nilima nikapata gunia 100 eka zako 2. Kila unavyokwenda unatizama mazalisho yapo vipi. Na sisi kila siku tunakaa tunawinda, je, kitu gani tukifanye? Sasa usichukulie sana kasura, mimi nishamzoea mtu swala lile achana nalo. Siku utaipata kipigo ndio kila mtu ataondoka pale atarusha chupa.
Wewe unaamini kipigo kitakuwepo?
Kipo tu siku zote Mungu sidhani kila siku akawa kwa wewe, hakuna hilo swala.
Ila yeye ana maingizo machache tu, kikosi chake asilimia kubwa kipo.
Ikiwa na maingizo machache, ikiwa na maingizo mengi, yeye ni klabu yake na mimi natazama klabu yangu. Unajua katika usajili kila mwaka kuna usajili aina mbili katika mambo ya michezo. Kuna usajili mkubwa na kuna usajili mdogo. Unaelewa bwana? Kuna mwanzo wa ligi mnasajili kabisa, alafu kuna katikati ya ligi kuna usajili tena. Sasa hivi vitu ni vipo katika usajili. Sasa wewe mwenyewe utatazama jela nayo kusajili au sina?
Yaani wewe wapinzani wako unawaonaje kuelekea ngao ya jamii?
Mimi na swala la kawaida tukangaza mimi tutakutana, si kwanza kuchukua mimi au kwanza kuchukua yeye. Kitu chochote kinavyoanzisha hapa katika Tanzania mtu wa kwanza kuchukua ni Simba. Sasa yeye kama kachukua, kama ananifuatilia mimi mwelezo wangu tu. Sio mgeni, mimi nishachukua mara 4 vile vile, lakini sikupiga kelele na sikuweka mabango. Sasa wote mgeni wa jambo ndo anakuwa yeye mtu wa mbele kutangaza.
Fadurahmani Davids na uzoefu wake anaenda kukutana na Romain Folz katika mchezo huo. Kwa faida ya kocha Fadlu Davids na namna ambavyo sajili ameshiriki kwa asilimia kubwa sana kuzifanya wekundu wa Msimbazi pale, itakuwa ni faida kwake?
Sasa subiri tuyaone kiwanjani dakika 90 hizo. Kwa maana sasa hivi mimi naye tutazungumza hivyo vitu hakuna. Tusubiri siku ya ngao ya hisani na kila mtu anazungumza maneno yake baada ya kutoka pale dakika 90 zinaishia wapi. Usichukue kaswira kila siku mimi ndio na mwelekeo nishazoea. Swala hilo hakuna.
Kule tulimuona Sowah katika mechi zenu za pre-season, lakini huku tumemuona Boyeli katika mchezo wa Rayon Sports. Hawa mastriker wawili, nani unamuona akiwa hatari zaidi?
So ulimwona kwa kipindi gani? Dakika ngapi kacheza?
Niliona katika kipande kifupi tu kilichotumwa kwenye peji.
Sasa kipande kifupi kitu utakuwa na mwelekeo wote wa kuelewa. Subiri. Subiri sasa umuone kiwanjani anafanya kitu gani utamuona. Kama yeye na yule nani ipo juu.
Lakini Boyeli ameshaonyesha uhatari katika dakika zote alizocheza hizo 45.
Na siku zote unaambia kitu unachokiona wewe ndio utakizungumzia, lakini kama kitu hujakiona unashindwa kukizungumzia. Siku utachokiona unaweza kusema yule hafai, huyu yuko kwa mkuta ipo vizuri.
Sowah wa Singida na Sowah wa Simba kutakuwa kuna utofauti.
Wasingile wewe ushamuona hapa na vitu gani anavyofanya unamjua. Kama na kwamba sasa umsubiri kaja Simba, je, kitu gani anachokulisha wewe? Na ukaja ukamzungumzia.
Simba mlionyesha nia ya dhati kumhitaji Faisal Salum, lakini mmeangukia pua.
Unajua kitu ndio ukiona matamanio, hamna mtu asomtaka yule mchezaji. Yule mchezaji ni mzuri, hamna klabu simuhitaji. Lakini ndani ya klabu yake wakaona zidi bado anamhitaji zaidi, ndo akamwongezea mkataba tena mwaka mmoja na akamzidishia tena dau. Sasa yeye ni mchezaji anatizama, je, mchezaji ni mtakaji ajira, naye anataka pesa, je, anatizama sehemu gani kuna uwezo zaidi waliompendezea nao na vitu alivyomwahidi, akamwambia basi abaki kwanza Azam.
Wanasema kwamba changamoto kubwa mzee wangu ilikuwa ni masuala ya fedha, kwamba Young Africans kuna mzigo waliutaka na nyie hamtaki kuwapa.
Sasa sisi tunavyomsajili mchezaji tunamsajili ipo Yanga au tunamsajili ipo Azam?
Yupo Azam lakini
Sasa mimi Yanga itanihusisha nini kuhusu nao?
kipengele kipo kinawabana.
Yule ngoja amalize mkataba wake, hamna kipengele cha mbana. Yule Faisal wewe uko nao kambi au pengine mpira wa kumfundisha, wewe ulimchukua Zanzibar na akatokea Singida, Singida ukamsajili wewe. Sasa yeye mwenyewe atavoamua kama klabu fulani anampata, hauna majukumu ya wewe umzuie, vilabu hivyo hakuna. Hata FIFA swala hilo hakuna, useme mchezaji fulani mimi namwekea mkataba hivi, swala hilo never, hakuna. Yale mambo anayozungumza wenyewe na kujidai na ushauku wao kuongea. Sababu yule mchezaji kaamua mwenyewe kujituma na kazi yake. Wewe utampangia baada ya kusajili wewe Yanga lazima upate hela, swala hilo lipo.
Nataka pesa sasa.
Pesa hiyo ataipata. Hiyo atapomaliza kama atakupona nia na Simba atasajili Simba tu. Yeye mwenyewe bado nafsi yake hajaamua.
Lakini wakati huu ndio inaonekana mashabiki wa Simba mnamuhitaji zaidi.
Kuna kitu kingine kitakuja, utatangaziwa namba yake vile vile.
Bado kuna chuma kingine kwa?
Vipo bado kwa sisi usajili tulimaliza. Wapo watu majina yao yapo, lakini watatangazwa baada timu ya taifa ishi.
Lakini idadi ya wachezaji wa kigeni naona kama nafasi imebana.
Kuna wengine wapo kule kule wataachwa.
Yaani wameenda Misri na waachwe kule kule.
Kwa kawaida yetu Simba tushawaacha hapo kule kule. Hili ni swala la Simba, ni swala la kawaida. Simba kumchukua mtu kuondoka naye ni swala la kawaida. Sababu zile Simba utalii tushazoea, sio wageni. Hawa ndugu zetu wanashindwa kuwachukua wachezaji kutokana na uwezo wao ni hafifu. Kama wakataka msaada waende huko.
Unaona kama mnawafanyia ukatili, unampeleka mpaka pre-season.
Mchezaji mwenyewe anapenda Simba. Lakini mwenyewe mahitaji kama mlishi kocha anavyotoka lalamiki. Kama anakuta hata komenti zao bado Simba wanaizungumzia na kila kitu.
Ila mnafanya jambo baya.
Hamna jambo baya, ni swala la kawaida tu.
Mnawaachia kule kule Misri.
Swala la kawaida tu. Wewe subiri dabi itakapokuja hapa, tutakapokutana Azam na Simba, wewe ngoja utaiona kitu kinachofanyika kitu gani.
Azam na Simba ama Yanga na Simba.
Yanga na Simba au na Azam tutakapokutana katika mechi za ligi tuonekana kitu gani. Sababu kwa kitu kimoja kitanifurahisha sana katika timu mbili. Sababu kule kuna Putin anasimama namba 6, huku kuna Kagoma. Hapo sikio ndo moto utawaka sana, kila mtu anafika kwenye miguu. Sasa sikio sijui kwa refari hapa tabua kali ya mpe nani.
Sahau na Balla Conte upande ule.
Mimi kwanza Putin ananifurahisha sana japo kaondoka Simba kaenda kule. Lakini bado nampenda sana japo alivyoondoka kwa timu kule akaja akamchukua Azamu. Mimi ananifurahisha, unajua namba 6 siku zote sio mtu wa kucheka na mtu.
Vipi kwa Yusuf Ali Kagoma?
Kama nakwambia ndio siku hiyo ndio siku hiyo ndio Azam wapo kule na yule Kagoma yupo huko, na siku Putin anacheza pale namba 6 na Kagoma yupo huko, nakwambia ndio shughuli siku itanuka. Na siku watu kiwanjani kila mtu anatapika siku hiyo. Sababu wote ni watu wa kununa. Na wote ni watu wa kufika.
Chama. Shukrani sana.
Sawa sawa, tupo pamoja.